Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Papa Msuva le billionaire superstar Simon Msuva, niambie ndugu yangu, vipi kaka yangu, tajiri yangu, ndugu yangu? Ah, uko juu? Uko juu sana Papa Msuva, uko na kipaji. Yaani wewe hata uende Manchester pale unamweka Ronaldo benchi.
Habari za star wa soka hapa nchini Simon Happygod Msuva kushinda kesi yake na hivyo shirikisho la soka FIFA kuagiza klabu yake ya soka ya zamani Wydad Casablanca ya Morocco kumlipa mchezaji huyo shilingi bilioni 1.6 baada ya kushinda kesi ya madai aliyoifungua dhidi ya klabu hiyo FIFA. Sasa leo kutoka kwenye peji ya OMMY DIMPOZ, Omari Nyembo amekuwa na vituko vingi sana pale anapoamuaga kubadilisha sauti au kujifanya yeye ni Dogo Dimpo. Sasa leo anaongea na simu na bilionea Msuva akiwa anamuelezea baadhi ya mambo, na moja ya jambo lilonichekesha, eti mbinguni kuna siti tatu pale. Siti ya kwanza ni siti ya Mungu, alafu kuna ya Yesu, alafu kuna ya Msuva. Hebu enjoy na hii comedy anayoifanya OMMY DIMPOZ hapa toka kwenye page yake ya Instagram. Mimi naitwa MC Mwakyoma.
Papa Msuva le billionaire superstar Simon Msuva, niambie ndugu yangu, vipi kaka yangu, tajiri yangu, ndugu yangu? Ah, uko juu? Uko juu sana Papa Msuva, uko na kipaji. Yaani wewe hata uende Manchester pale unamweka Ronaldo benchi. Uko juu sana Papa Msuva, nakwambiaje, uko juu. Yani wewe hata kule mbinguni kuko na siti tatu, siti yako, siti ya Mungu na siti ya Yesu. Papa Msuva, niambie ndugu yangu le billionaire, uko wapi? Unataka nini? Unataka na sheri nikuletee nani? Kajara huyo ana shida, ukimpatia tu lenji tano anakuja. Na we ni bilionea. Subiri kidogo papa. Wali nanga ya nzoto ekoseda mukulani. Ah, Papa Msuva, uko juu. Uko wapi sasa tajiri yangu? Nije kidogo nikuone. Nimeamka na hali mbaya leo papa. Papa bana, unifinyie tu hata kitu papa. Papa uko wapi? Aya, nakuja papa, naita tu hapa mtu wangu wa bodaboda.